Na kumbukumbu kabisa.
Kweli mara ya kwanza yani.
Bumbuli unakuja hapa mara ya kwanza?
Hii ndio mara ya kwanza yani.
Bumbuli karibu bwana.
Si hamnialiki bana.
Aya
Unakujaje
Au
we.
bila kualikwa?
Yaani wewe Bumbuli
ametia chenga bwana.
Unakujaje bila kualikwa?
usiseme hivyo. Usije ukathubutu kusema. Unajua nafikiri mtu nimemwalika mara nyingi sana alafu hajafika hapa ni Bumbuli.
Mara nyingi ni Bumbuli.
Na hata
Ukinialika nafika ofisini alafu naondoka.
alipoanza kazi huwezi kuamini. Mimi ndio nilikuwa kwanza kumtafuta. Na nikamwambia bwana tunakualika Global anytime bwana njoo, kwa sababu unajua Bumbuli ni mwanahabari. Kwa hiyo definitely inakuwa hivi, unapopata mwanahabari mwenzio amepata nafasi katika sehemu fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa inakuwa ni kumsupport. Kwa hiyo mimi nilipata hiyo feeling, ukiachana kwamba mwanahabari bwana tulifanya kazi yote, nafikiri miaka 5 6 tukiwa pamoja. Nilikuwa toka mwaka gani Bumbuli? Toka 99 nafikiri.
99 mpaka 2000 na kitu.
Fistini ilikuwa wapi?
99 nilikuwa na miezi kadhaa.
Sawa.
Tulipiga miguu sana huyu jamaa. Trip zetu za zingine Sinza Kariakoo tunanyoosha tu. Kwa hiyo alipoingia mimi cha kwanza bana Bumbuli bana hakikisha unakuja bwana, anything tutashauriana na nini.
Siku hizi tuna request.
Lakini yaani leo wewe ndio umenizindua tena. Hivi Bumbuli kumbe hajawahi kufika kafika.
Yaani ngoja humu ndani sijaingia. Lakini ulivyonialika kipindi kile nilikuja Global TV pale tukafanya mambo sana kwenye magazeti kule tu.
Magazeti.
Magazeti ya ofisini.
Lakini humu ndani
Nafikiri labda studio ya radio kweli. Kwa sababu nakumbuka.
Basi karibu sana Global Radio 255. Hapa ndipo ambapo sisi tunafanya shughuli zetu za kimichezo, Krosi Dongo, Sports Zone na vitu vingine ambavyo vinahusiana na taarifa za kimichezo huwa vinafanyika hapa.
nashukuru sana.
Karibu sana.
Na redio yenu mambo yenu ni mekundu kabisa, safi.
Na nilijua tu, na ndio maana
Manjano pia yapo.
Studio inabadilika badilika hivi.
Vizuri sana bwana.
Studio hata watangazaji wanapiga njano.
Hii ni kama kinyonga. Hii ni kama kinyonga.
huwa inabadilika, ikienda kwenye screen kule inabadilika.
Yaani kesho akija hapa
Yaani unasikia Bumbuli kaja hicho ndo kakiona.
Bwana Bumbuli, kwanza tuwape hongera Young Africans kwa mwendelezo mzuri wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam, mko nusu fainali kule ambako mnasubiri mshindi kati ya Simba na Pamba. Lakini hivi sasa mnaongoza kwa tofauti ya alama 13 dhidi ya timu ambayo inashika nafasi ya pili ambao pia ni watani wenu, Simba Sports Club, na kesho kutwa Jumamosi mnakwenda kukutana kwenye mchezo wa dabi, mchezo wa pili kwenye duru ya pili kwa msimu huu. Mchezo wa kwanza suluhu pale, mchezo ambao watu wengi wanautazama kama Simba alikuwa kama bado hajajiorganize hivi vizuri, wakati Yanga tayari mlishaanza kupata kasi yenu ya kuanza kufanya vizuri katika ligi msimu huu. Pengine tuanzie hapa, maandalizi kuelekea katika mchezo huo yamefikia wapi na nini hasa ambacho mnakifanya hivi sasa kuhakikisha basi alama tatu zinabaki Jangwani kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi?
Ya, kwanza umeeleza vitu vingi vizuri kwamba tulianza kwa sare kama ambavyo kawaida katika misimu mitatu iliyopita tumekuwa tukianza mechi ya kwanza kwa sare na pesa. Sasa sijui kama na hizo mechi zingine za misimu iliyopita walikuwa hawajajipanga au vipi, au kama sina hakika kama walikuwa hawajajipanga na sina hakika kama sisi tulikuwa tuko tayari tuko vizuri. Mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ya 4, sio ya ligi. Labda mechi ya kufungua ligi ilikuwa ni ambayo tulishinda.
Ingawa jamii mlishinda.
Kwa hiyo baada ya kucheza na Kagera tukaja kucheza na Geita, tukaja kucheza na KMC na Azam, tukaja kucheza na Simba. Ilikuwa ni mechi ya tano na wao ilikuwa ni mechi ya tano.
Tano.
Kwa hiyo kama mechi ya tano walikuwa bado hawajajipanga basi itakuwa ni shida yao, sio
Sio shida yenu.
shida yetu. Sisi kwetu maandalizi yanakwenda vizuri sana. Kikosi kiko kambini tangu juzi. Unajua tumecheza Jumamosi, ni mechi tough sana na Namungo. Jumapili wachezaji wakawa na mapumziko. Jumatatu ile wakaingia kidogo gym. Kwa jana rasmi wameingia moja kwa moja kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo, na tulikuwa nao jana kule kambini kushuhudia mazoezi yale kama uongozi tulikuwa pale, lakini tukapata pia iftar ya pamoja. Iliandaliwa na mdhamini wetu GSM na familia yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri ambacho tunaamini kwamba kimewajenga, lakini determination yao ni kubwa sana. Wachezaji wanajua wanakwenda kwenye mchezo moja ya mchezo migumu kwenye ligi. Ugumu wake wanaofahamu kwamba sio tu ule wa uwanjani kama ilivyokuwa michezo mingine pia ni migumu. Ugumu wake huu ni kwamba ndio mchezo ambao una hisia kubwa zaidi za mashabiki kwa timu zote mbili. Kwa hiyo ni mchezo ambao una hisia za kinchi na za kimataifa, kwa sababu si tu kwamba unatazamwa kwa Tanzania peke yake.
Afrika Mashariki na Afrika nzima wanajua hii ni moja ya zile dabi nne kubwa
Tano, tano, sijui tano.
Za Afrika.
za Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanajua kwamba inatazamwa na watu wengi, lakini muhimu kwao ni zile alama tatu ambazo Simba anazo katika mchango wetu kwetu kwenye basket yetu ya kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo hilo ndo ambalo wanalitazama zaidi. Pamoja na mambo yote ya ukubwa wa dabi ya nini ya nini, wanajua kwamba muhimu zaidi ni zile alama tatu ambazo Simba anazo, ambazo tunaomba tuchangie, na kama hataki tutamlazimisha Jumamosi aweke mchango wake kwetu kama tulivyofanya kwa wengine, tuweze kusonga mbele.
Alama tatu ndo.
Kwa hiyo kikosi kiko vizuri, isipokuwa Saido bado hajakaa sawa, pamoja na Juma Shabani ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Namungo, lakini walikuwepo.
Namungo.
Maana yake ni kwamba wanaendelea na matibabu, na siwezi kusema tutawakosa hao wachezaji leo. Mwalimu atakuja kuzungumza kwenye press yake na waandishi baada ya kuwa amekisha kiandaa kikosi chake, lakini wapo wanaendelea na matibabu so far mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hali ya kikosi ni njema sana kwetu sisi. Hali ya uuzaji wa tiketi kama management tumejipanga tangu juzi, tiketi zimeanza kuuzwa na zinaenda vizuri. Mashabiki wa Yanga ambao walikukwazika jana kwa swala la kupatikana kwa jezi kwenye ile ofa tulioitoa, tuwaombe radhi. Ni kwa sababu sisi tulitambua kwamba tunaanza kuuza tiketi, lakini kumbe kuna sikukuu mbele ambayo sisi tulijua tunaendelea kufanya kazi. Kuna vitengo vingine kwenye taasisi zetu hizi kama watu wa procurement, watu wa ugavi, wao ikishafika sikukuu ofisi wanafunga wanabaki nyumbani. Sisi ambao timu lazima tuende mazoezini tunaona kama ni siku ile ile ya kazi inaendelea. Kwa mchanganyo kidogo ulijitokeza hapo kwa wale watu wetu wa masuala ya ugavi. Ingawa zilichelewa jezi kufika kwenye vituo, lakini jana zilifika na leo zoezi linakwenda vizuri sana. Kwa hiyo wana Yanga, lengo letu ni kupata ile 75% ya kujaa uwanjani tukiwa kama wenyeji wa mchezo, na tunataka kulitimiza hilo lengo kwa sababu ari tunayo, ari imekwisha jengwa kwa kiwango kikubwa tangu tulipoanza ligi mpaka tunapokwenda kwenye mechi hii. Tunaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 13, ingawa wachambuzi, wadadisi wa mambo wenye Simba yao wanakuambia kwamba labda ni alama 7, kwa sababu labda wanaweza wakapata alama 3 hapa afu na kile kipolo kingine wakashinda. Kwa hiyo tunaambia sawa, hata kama ni 7, hata kama ni 6 sawa. Lakini muhimu ni kwamba tunaongoza ligi na tunaamini kwamba kwa namna ambavyo tumejipanga, na mchana huu kuna kikao cha kamati ya ulinzi na usalama pale ambacho kinaongozwa na wizara, pamoja na kinakutanisha wadau wote, yani Simba watakuwepo, Yanga watakuwepo, polisi, watu wa protocol, kila mdau ambaye anahusika kwenye mchezo, ili kuhakikisha kwamba organization inakuwa nzuri. Tunaipa hadhi dabi hii ambayo sisi kwetu inakuwa kama ni tamasha ambalo ni sehemu ya utamaduni wetu. Bila dabi maana yake nchi hii sijui itakuwaje bila yani msimu upite bila dabi. Ndio maana tunasema hata siku Simba akiwa ameshuka daraja, sisi tutaomba mechi ya kirafiki tu, mradi tu Yanga na Simba tucheze.
Eh? Sasa daraja imekujaje hapa Bumbuli? Naomba.
Wanaweza wakawa hawapo, unajua hao huwa wananusurika nusurika.
Bwana, kupitia live chat ya Global TV unayo nafasi pia kudondosha maoni yako, swali lolote lile kwenda kwa Hassan Bumbuli, basi unaweza ukaliandika hapo na tutalisoma na yeye atalijibu. Kubwa zaidi libezi huku kwenye dabi ya Simba na Yanga, nini hasa ambacho wewe unafikiri unataka umuulize Hassan ili aweze kukujibu? Jembe, una swali au niendelee mwenyewe?
Mimi swali langu la kwanza nataka nimuulize Bumbuli. Kwanza ameanza na ile nini? Nimesema unajua naonaga Yanga kama wanakuwa babe wa babe, yani wakorofi. Hassan alikuwa mtu mpole sana, lakini toka amekuwa msemaji wa Yanga ni mbabe. Kwa hiyo hata unazungumza naye taratibu kidogo.
Mbabe.
Maana umesikia wana mchango. Wanaomba mchango. Usipotoa wanakulazimisha. Hebu jiulize kama ingekuwa ni mchango.
Yaani mchango wa alama tatu.
Hapo usipotaka unalazimishwa. Hebu imagine mchango unalazimishwa.
Unalazimishwa.
Lakini swali langu la kwanza labda hajazungumzia dau kwamba Yanga labda wameweka dau kwa wachezaji wao kuhakikisha kama alivyosema mechi yenyewe ni kubwa, ngumu, muhimu sana. Na wakati mwingine unajua mashabiki wa Simba na Yanga unaweza ukachukua ubingwa hujamfunga mtani ikawa kama bado haunogi hivi.
Unakuwa kama haunogi hivi.
Sasa wameweka labda dau shilingi ngapi? 800, 850 milioni 1.
Na ni utaratibu wa kawaida kwamba bana fungu ili hapa ili
Lazima itokee kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Ya, utaratibu wa kawaida.
ukimpiga mtani
Ya, dau lipo, lakini sasa tumesema Advance kidogo, dau libaki kati ya wachezaji na uongozi. Tusilipeleke kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu wengine ndio kishatangaza tu dau pale Yanga kashinda, basi wanaanza kupigwa simu wanaodaiwa na, lakini tunajua kwamba of course mechi kama hizi zinakuwa zina motivation yake na zinatofautiana. Sisi kila mechi tuna motivate wachezaji. Na ipo hata kwenye mikataba kwamba kuna ile hata Ulaya winning bonus zipo, umeelewa?
Bonus.
Kwa hiyo sisi ipo winning bonus ya mechi za kawaida na winning bonus za dabi, regardless kwamba tuna hiyo dabi inaenda kudecide ubingwa au vipi, lakini dabi kwa sababu tunapokutana na Simba, yani ndio hapo raha yetu sisi ni kumfunga Simba. Na najua Simba sasa hivi hatachukua taji lolote.
Hata kama mjachukua ubingwa.
Yake sasa hivi taji lake ni kumfunga Yanga.
Kwa maana hata FA pia.
Sasa FA mpaka kwanza FA avuke nusu finali, avuke robo finali, aje nusu finali. Alafu nusu finali tunakutana naye sasa.
Mkakutane Arusha.
Alafu anakutana na sisi ambao tuna shida na kombe lile la FA. Tabu ataipata.
Na mnaitaka kombe la FA?
Tunataka yote.
Kwenye dau pale msimu uliopita kwa udukuzi pia wa vyombo vingi vya habari ni kwamba kulikuwa kama kuna milioni 500 hivi imewekwa.
Kwa ile iliyopita.
Dabi iliyopita
Kwa obvious
Ilipita ile
ile ya draw.
kwa hii ya sasa hivi maana itakuwa limeongezeka, si ndio?
ilikuwa limeongezeka kwa sababu uhitaji sio umeongezeka pia wataji
Kwa sababu anasema wingi wa pilau, wingi wa viungo.
wingi wa viungo.
Yeah.
Na mchezo huu pia Hassan, unahisi unaenda unaamua ubingwa endapo Yanga mkipata alama 3?
Bado. Bado sana tu, kwa sababu utakuwa unatusogeza tukipata alama 3. Yaani kama hapa Global mlipo ni Sinza wapi?
Sinza Mori.
Sinza Mori. Kwa hiyo kama tunaenda kwenye ubingwa tunatokea Shekilango, maana yake tunafika, tunatoka madukani tunakuja kijiweni. Tunasogea sogea kumekucha. Yaani tunasogea. Kwa hiyo napenda kutoa mfano ili watu waweze kuelewa vizuri. Tunasogea kwenye ubingwa. Lakini sio kwamba tutakuwa tumeufikia au ndio umeshaamuliwa.
Na ikitokea mmepoteza
Tutakuwa tuna mechi kama 9 au 8 zimebakia, umeona?
9 zimebaki.
Kwa hiyo huwezi kusema.
itakuwa 9 zimebaki.
Yeah.
Ikatokea mmepoteza, je, inakuwaje? Yaani sasa mmepoteza. Kwa sababu kwenye mpira huwezi ukakuja kutuambia kwamba lazima mtashinda.
Yes,
Mpira imetokea pap mmepoteza.
na ndio maana nasema kwa mahesabu ya hapana.
Itashusha morali ya ubingwa labda kuingiza hofu.
Hapana. Lengo letu ni kutoa ubingwa. Yaani hiyo ndo primary objective. Sio kupoteza mchezo. Kwa hata kama tungekuwa tumepoteza michezo kule nyuma, lakini primary target yetu ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo hiyo objective lazima tuisukume. Tunapoteza mchezo tunakwenda mbele. Na uzuri wa kauli mbiu yetu inajieleza daima mbele nyuma mwiko.
Ingawa mzee Mpili alichanganya kidogo.
Tukishafungwa,
Nasema ingawa mzee Mpili kidogo alichanganya. Labda endelea.
sisi tukifungwa maana yake hatujapoteza
Malengo
Malengo.
malengo wala hatujapoteza taji. Tumepoteza mchezo ambao ni sehemu ya michezo ambayo tulikuwa tuicheze ili tutwae ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo sisi hatutakufa moyo, na wala mashabiki wetu. Mashabiki wetu wanajua hawatakufa moyo, watasononeka tu kwamba tumepoteza dabi. Ingawa nazungumzia kama tutapoteza, hatuna malengo ya kupoteza huu mchezo. Hatuna malengo ya
ya kupoteza.
Hakuna timu inakwenda uwanjani ikiwa na malengo ya kupoteza, lakini football haikupi kila siku unachokihitaji.
kupoteza huu mchezo.
Mfano ukiangalia nani alijua leo Yanga itakuwa imecheza mechi ya 17 bila kupoteza mchezo hata mmoja, kwa sababu tulikuwa tunajua mpira
Itakuwa imetimiza mwaka mmoja jana, imetimiza mwaka mmoja bila kupoteza kwenye ligi.
Kwa ligi.
Yeah. Lakini sasa mimi nataka nikuongezee hapo hapo. Ukiangalia hali inavyokwenda kwa msimu huu wa 2021-22, kuna kwenda kuwa na dabi 4. Kuna kwenda kuwa
Kuna kwenda.
Kwa maana ya kwanza ilikuwa ngao ya jamii, ya pili ya ligi, ya tatu ya ligi, ya nne ya nusu fainali.
kuna dabi 4. Ngao ya jamii, ya ligi na FA. Sasa nataka nimuulize Bumbuli kwa uzoefu wake ambao ukiangalia mfano ya nusu finali almost kama imeshajiset. Kwa sababu almost nimesema, naposema
Ngoja, ngoja.
Kwamba Pamba
almost
Una
unafikiri
sijasema,
disrespect timu yako Pamba.
nimesema almost.
almost
Okay.
Unajua almost maana yake unaipa timu moja nafasi zaidi ya nyingine, lakini sijasema imeisha jiseti.
nyingine
Almost imesha jiseti kwa sababu hata Yanga tumeona jinsi walivyo struggle ushindi kwa Geita,
Kupata ushindi.
kwa Geita.
lakini kwa sababu wachezaji wao mentality yao inaonyesha ilikuwa ni hiyo kwamba we have no to lose, kwamba we have to go and go again and again mpaka tunafanikiwa, ambao nafikiri ndio mentality imewasaidia Yanga sasa hivi wakafanikiwa kushinda ile mechi, si ndio?
Kutetema.
Na hakuna lawama. Kwa hiyo hatuwezi kujua Pamba watakuja na kitu gani, lakini nimesema almost. Hata tulikuwa tunakwenda kukutana Geita na Yanga, tulikuwa tunawapa nafasi Yanga. Obvious utawapa Yanga, huwezi kuanza kusema nawapa nafasi Geita. Kwa hiyo nataka kumuuliza Hasani aniambie kwa viongozi pressure inakuwaje katika maisha ya viongozi unapokaribia mchezo wa Yanga na Simba, mchezo mnaokwenda kucheza na watani wenu. Mimi ninajua unaweza usionyeshe wasiwasi hapa kwenye macho, lakini ndani kamoyo kanadunda tofauti na mnapokwenda kutana. Hebu tuambie pressure inakuwaje?
Yeah, unajua ukiondoa pressure ya kusema pressure ya mchezo ambayo ni obvious inakuwa, yani atmosphere inakuwa popote, yani kwa mashabiki, viongozi na kila kitu, kwamba hii ni mechi ambayo unapenda umfunge hasimu wako. Umeona? Unapenda tukisha, unajua raha ya Simba na Yanga, hata kabla sijawa msemaji wa Yanga, wa Yanga ni kwamba raha ya hizi timu tukisha wafunga tunataniana. Unaelewa?
Yeah.
Tunawatania wiki nzima.
Mpaka mkutane tena.
Mpaka tukutane tena, yani hapo tulikuwa tunawatania tu. Ndio raha yake.
Na ubingwa unogi.
Na ndio raha yake hiyo.
Ubingwa unogi kama hujamfunga mtani.
Sasa hiyo pressure ya kwamba wao wakitufunga watatutania sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe.
Kuepusha kutania.
Sasa hiyo ndio inajenga ile pressure. Na sisi ndani kama viongozi, unajua unaweza ukapimwa kwa mechi zote mmefanya vizuri. Lakini ikija mechi ya Yanga na Simba mnafungwa.
Mwanza kabadilika.
Yaani nyinyi hamna mbinu za kuwafunga Simba? Si mkachukua kwa mzee Jabiri Katundu, si mkachukua. Unajua? Kwa hiyo kuna hiyo yani ambayo inakuwepo kwamba haina raha. Kama unakumbuka katika misimu ile 2019 kurudi nyuma, kama misimu mitatu Yanga ushindi wake kwa Simba ilikuwa sare.
Sare.
Ni kweli.
Umeona? Sasa tulivyoenda mechi ile ya 2-2 ya Mapinduzi Balama ambayo alifunga pale, tukasawazisha ile 2-2. Nikasema tena na nyinyi mmekuja sare. Yaani sasa hatujui mechi kwa sababu kipindi kile Simba ukiangalia wapo kwenye kiwango kikubwa sana. Sasa mechi inayofuata ndio mnapigwa pressure kama sasa hii tena tukifungwa hapa yani itakuwa tunaendelea uteja. Sasa ndo tukaanza kupindua matokeo pale. Na hii misimu yote tukaanza tunawapiga wanatuchangia tu point 4, point 4.
Point.
Kwa hiyo tumeenda hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo pressure ambayo mnapata kutoka kwa mashabiki, lakini ndani katika nafsi mnasema kwamba na sisi lazima tuweke rekodi ya kuwafunga Simba. Yaani sio tu rekodi, lakini pia hatupendi kuwa viongozi ambao tutatajwa kwa maana kwamba hawa nao wakafungwa. Kwa hiyo na sisi tunakuwa na hiyo pressure ya ku make sure kwamba kama kuna kitu cha motivation kwa wachezaji tunawapa. Mkipata taarifa fulani mnaziandika kwenye magazeti nyinyi, wakati mwingine huko zinafanyiwa kazi. Msione kama hatuzifanyii kazi, tunaziona kwamba mbona sare kinasema tena huyu hawa champion wadukuzi sana.
Kumbe nondo zile waga zinaingia eh?
Hebu ngoja tuangalie kuna nini. Kwa hiyo mnaanza hii kwa porojo tu. Hii tuifanyie kazi. Kwa hiyo huwezi kuwa taasisi ambayo watu wanaongea, vyombo vya habari vinaongea, afu umefumba macho sema wanaongea. Lazima una sense kama mbona champion hawakuandika juzi, hawakuandika wakati tunacheza na Geita, wameandika wakati tunacheza na Simba. Kuna jambo hapa. Kwa hiyo tunafanyia kazi. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa ndugu yangu kwa ndani, lakini hiyo ni pressure ile ya kutaka kwamba sisi lazima tumfunge Simba kama mtani. Lakini unapokwenda kwenye mchezo wenyewe alama tatu, pressure inakuwa iko chini, inakuwa iko normal, kwa sababu tunajua huu ni mchezo na mchezo una matokeo matatu.
Chini.
Ila sasa baada ya mchezo ukirudi nyumbani, mimi huwa nikirudi nyumbani, mimi nakaa Uswahilini. Siku moja tuliposhinda ile ya Zawadi Mauya, tuliposhinda kwanza, wakati naondoka mimi naondoka nimevaa jezi yangu, naondoka na kigari changu pale, nashusha vioo na aga aga pale, jamani tunaenda. Wakiona mashabiki wa Simba pale wanaambia oya tunaenda kuwaua, unawatania tania pale.
Mkishinda lakini.
Sasa wakaniblock kwanza, bana vipi leo bana, nikamwambia wala msiwe na wasiwasi. Tukifungwa basi bahati mbaya. Unazungumzia kufungwa bana vipi? Yaani unajua. Sasa tuliposhinda ile, nimerudi nyumbani, nimekuta nyumbani kwanza na watoto watatu ambao wote ni mashabiki wa Yanga. Umeona?
Kale kasichana sio Simba kale.
Hapana, wote Yanga. Sasa mimi naleaje mtoto afu yeye shabiki wa Simba bwana? Sasa mmoja anaitwa Suleiman, lakini jina la kinyumbani anaitwa Simba. Unajua majina yale ya kinyumbani.
Majina imara.
Sasa watu wakawa wanasema bana Simba kafungwa. Kwa hiyo dogo akawa anapigana, yani nimekuta kaumia. Sema sijafungwa, tumefunga. Sasa yeye haelewi kwamba wanaposema Simba kafungwa anamaanisha ile timu. Wanajua ni yeye. Kwa akawa anapiga. Sasa nimekuta pale nje watu wamejazana, wamekaa pale wananisubiri Uswahilini kwangu pale. Wanipe pongezi, wanipe nini, na watoto ndo kama vile huyu analia, baba eti tumeomba wewe hujafungwa, sisi tumeshinda. Ila kwa sababu wewe jina lako ni hilo. Ila sasa wewe unaitwa Suleiman.
Ndio.
Kwa hiyo unajua kuna hiyo pressure pia ya Uswahilini tunapokaa,
Kwamba ukifungwa utarudije?
Utarudije?
Yeah.
Na ukifungwa unajua kuna viongozi wakubwa tu wa nchi anakupigia simu, anasema unajua Mheshimiwa Kikwete, rais wa awamu ya 4, alisema pale kwenye mkutano wetu wa Yanga mwaka jana kwamba Yanga hii ikishinda bwana tunafurahi, lakini ikifungwa bwana tunasononeka. Ukichukua sura yake, body language yake wakati anasema neno tukifungwa tunasononeka, ukimsoma pale unapata ujumbe mkubwa sana. Kwa hiyo kuna hao wazee ambao wazee wetu anakupigia simu anataka akuelezee tulipokwama, lakini anaona ndo tuishafungwa sasa yani. Anataka akupe mkakati wa mechi inayokuja, lakini anaona iko mbali sana.
Hao wazee wapi hawa Bumbuli?
Kwa hiyo yani sasa basi atabaki tu kuongea hapo, anasonya, ndio hivyo da. Imekuwa bahati mbaya, lakini anataka kama kumlaumu kipa, lakini anaona labda goli lilikuwa zuri tu, sio la kumlaumu kipa. Anataka kuwalaumu mabeki, lakini anaona na anafikiria kwamba ndo sehemu ya mchezo. Basi anaweza akakuongelesha nusu saa nzima, unamuitikia tu ndio mheshimiwa. Bana ndo lakini mechi ijayo tujitahidi bana. Ndio hivyo sasa, unaona hizo na hizi nazo hatuzitaki. Kwa hiyo katika kuziepuka hizi pia lazima tuhakikishe tunajiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo unajua kuna vitu
Yaani
Kuna
vingi sana.
umeelewa Bumbuli hapo eh?
nimemuelewa.
Yaani kwamba ile kama vile wanasema yani kiongozi anataka kukulaumu kiasi, lakini ile shuti la Mkude lilikuwa asingedaka.
Kuna kwa lenyewe. Kuna vitu vinazungumzwa sana Bumbuli mtaani kwamba kwenye kikosi cha Yanga ukiwabana baadhi ya wachezaji ambao hawazidi watatu, manake umewini Yanga. Unaanza na Mayele ambapo kwa juma lililopita mijadala ilikuwa mingi sana kwamba ni striker wa kawaida na vitu kama hivyo, wengi walizungumza, wewe pia uliandika. Lakini pia watu wanazungumza kukosekana kwa Aucho ama kukosa mechi fitness kwake pia huwa kunakuwa na hatari na athari kwa Yanga. Ile unalizungumziaje?
Wengine watatu hujamtaja.
Watatu
Mtaja wawili.
Juma Shabani na Bangala
Juma Shabani au ni Bangala tu, Bangala, Aucho pamoja na Mayele.
Ukiangalia si wote wamecheza mechi zote. Alafu mechi zote Yanga ameshinda. Yaani ametoa sare mechi. Tulitoa sare tukiwa na Aucho ndani, tukiwa na Shabani Juma ndani, tukiwa na Bangala ndani,
ukiwa na Mayele ndani.
tukiwa na Mayele ndani na Mungu. Sawa. Tumetoa sare tukiwa na hao wote kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa nyumbani. Sawa. Sare nyingine tulitoa na nani? Na Simba. Walikuwepo. Kwa hiyo sio kweli kwamba kutokuwepo kwao tunaathirika na jambo moja.
Na moja ilitolewa.
Usipokuwepo wewe mtangazaji hapo, atakuwepo mtangazaji mwingine ambaye atakava kipindi. Tena kwa umahiri na kwa uwezo wake wote. Lakini hatakuwa wewe, hatakuwa na sauti yako. Hiyo tutaimisi. Ndicho tunachokimisi sisi anapokuwa hayupo Aucho, anapokuwa hayupo mmoja kati ya hao uliowataja. Lakini si kwa uwezo. Yanga ina wachezaji wenye uwezo mzuri sana. Aucho hakucheza mechi ya nani nadhani ya Azam.
Haya kucheza.
Lakini watu waliwachakaza pale Azam. Chakaza sana kipindi cha pili. Yaani nadhani wale Azam walikuwa wanatamani wazime taa zile.
Du.
Waseme tuwazime taa, waseme jamani basi imetosha. Lakini sasa kanuni haziwaruhusu tu, ndio hivyo ikabidi wavumilie mpaka mwisho.
Na Shoboy aling'ara sana.
Sure Boy miaka 10, 10 na ngapi sijui kacheza Azam. Alikuwa mchezaji mzuri, anang'ara, anaonekana timu ya taifa. Lakini Sure Boy amecheza mechi 9 tu Yanga. Amekuwa mkubwa kuliko miaka 13 iliyopita aliyocheza.
Eh?
Amekuwa mkubwa. Leo Sure Boy anauza front page Starehe. Unajua front page Sure Boy anauza sasa hivi. Sure Boy wa Azam na jezi lake lile anaweza kukaa front page akauza.
Do.
Hauzi.
Inategemea habari. Habari ipi? Unajua Sure Boy tukubali
Salehe, acha kuleta siasa.
haya bana.
Acha kuleta siasa. Sure Boy wa sasa hivi wa Yanga anauza. Kwa hiyo nikwambie kabisa kwamba Yanga ina wachezaji wengi wa namna tofauti tofauti. Na huyu Salehe anajua, ila huwa anajichetua kidogo. Makocha wazuri wote huwa anaandaa game plan kulingana na aina ya wachezaji aliokuwa nao kwenye kikosi. Kwamba leo hayupo Aucho, hayupo Bangala, hayupo Shabani Juma. Game plan yangu itakuwa ni hii. Mnakumbuka kuna mechi moja tumecheza, Shabani Juma hayupo, Kibwana hayupo, Yasini hayupo, huku akacheza Faridi Musa, huku akacheza Dickson Job. Mnakumbuka ile game plan, tulipata tabu sana kupata matokeo. Tulipata matokeo lakini kwa tabu. Mwalimu alivyoulizwa swali akasema mentality yote ya timu yangu katika kucheza natumia fullback kupanda. Lakini sasa hivi hawa mabeki wote ukiona Faridi ni winga au ni kiungo, alikuwa hawezi kupanda kwa sababu anajua akipanda muda wa kurudi atapata shida kukaba.
Utapata shida kukaba.
Kwa hiyo nikamwambia stick. Lakini pia Job sio nature yake kupanda. Kwa hiyo ibidi nitumie viungo wa katikati kwa ajili ya kusambaza mipira. Kwa ndo makocha wazuri wanavyofanya. Kwa hiyo sisi akikosekana Aucho kuna mtu ambaye atacheza na timu haita struggle kama unavyofikiria kwamba ita struggle. Tutacheza kwa mfumo ule ambao mwalimu ameuandaa na tunaamini kwamba tutakuwa vizuri tu.
Na Mbuzi, nature ya Simba na Yanga, moja ikiwa bora inaweza ikachukua ubingwa na ikafanya vizuri sana, lakini ile ambayo inaonekana haifikii ile nyingine kwa ubora ndio inaonekana inakuwa mbabe wa dabi nyingi. Mfano misimu minne mfululizo Simba wamekuwa bora, lakini hawajawahi kuitambia Yanga kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Bumbuli amesema hapo wamekuwa wakiwachangia pointi 4 kila wakati. Sasa je, Yanga ambayo ipo kwenye kiwango bora zaidi kuliko timu yoyote, hakuna hofu kwamba sasa wanakutana na Simba alafu kwa sababu sio bora hivyo Simba ndio inaenda kupata ushindi?
Sasa hapo kwenye kwa ina maana Jembe unataka umaanishe Simba si bora msimu huu kuizidi Yanga.
Unajua wanasema number don't lie. Kama tunataka tuzungumze kwa ushabiki tunaweza, lakini kama tunataka tuzungumze kwa fact, ukichukua namba Yanga kwa msimu huu ni bora kuliko Simba.
Kwa namba?
Nazungumzia ligi kuu Tanzania bara.
Sawa.
Kama kuna mwingine anakataa anaweza akatuelezea tofauti. Na hata kama Bumbuli yeye anapinga anaweza akasema pia.
Pressure hiyo ipo?
Mimi nakwambia tatizo letu sisi hatupendi kukubali ukweli. Sisi mara nyingi sana, sawa, alichokieleza Salehe huwa kinatokea, ingawa kuna kitu kidogo amesahau hapo. Mara nyingi sana Yanga inapokuwa bora huwa inaweza kupata matokeo kwa Simba.
Matokeo.
Simba inapokuwa bora, Yanga mbovu mbovu huwa haiwezi kupata matokeo. Yaani hiyo iko hivyo. Yanga mara nyingi huwa anaweza akachukua hata alama 6 kwa msimu kwa Simba akiwa vizuri. Ingawa kuna wakati huwa ana struggle sana hata akiwa vizuri. Kwa hiyo inatokea hivyo. Kwa sasa hivi ukiangalia takwimu za Simba, hatukatai wameenda kimataifa, hatukatai. Lakini udhaifu wa kikosi chao sio sawa na msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa bora zaidi. Walikuwa Champions League, wakaenda quarter final ya Champions League. Mashindano makubwa. Sasa hivi walikuwa Champions League, wametolewa raundi ya kwanza. Signal ya kwamba kikosi hakiko sawa sawa. Raundi ya kwanza wametolewa. Hawajaingia makundi ya.
So ilikuwa bahati mbaya tu.
Ngoja. Sasa umetolewaje kwa bahati mbaya, maana yake huko sawa sawa. Kwa hiyo ametolewa raundi ya kwanza. Amekwenda shirikisho, ameshinda, amekwenda makundi, amekwenda robo finali.
Quarter final.
Kumbuka Al Ahly wale waliokuwa bora walipokuja kucheza na Yanga, wametoka kuchukua ubingwa, tukawafunga hapa bao 1-0 na Cannavaro.
La kichwa Cannavaro.
Tukaenda wote mimi na wewe kule Sare, tukaenda Alexandria kule, unakumbuka Sheikh akawa anasoma dua nyuma ya goli la Yanga, yule Sheikh wa Al Ahly.
Alexandria nakumbuka. Dida akiwa langoni nakumbuka.
Dida akiwa lango. Unakumbuka ile mechi tukaenda nao wakashinda goli 1, ikawa sare, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Bahanuzi akatupiga penalty nje, tukatolewa kwenye ile michuano. Al Ahly wale, ile ilikuwa klabu bingwa. Wakaenda wakapigwa raundi iliyofuata, wakatoka. Wakaangukia shirikisho. Sawa. Shirikisho wakaingia hatua ya makundi wakatolewa. Msimu uliofuata Al Ahly hawa wakaingia Champions League wakapigwa.
Champions League.
Wakaja hatua ya makundi, hatua ya wakaja shirikisho wakakutana na Yanga.
Kwa shirikisho.
Tena tukaja tukatoa sare ya bila bila, tukaenda kule wakatufunga 2-1. Pale Al Ahly walivunja kila kitu kama unakumbuka. Benchi la ufundi sambaza, wakaanza kukisuka kikosi upya. Maana yake ubora wao waliona sio wao wa kucheza shirikisho. Sawa. Kwa hiyo Simba katika hii ukiangalia, kwanza wameanza kuruzi ngao ya jamii. Hawajaongoza ligi tangu tuanze, tuko tu sisi wanaume pale juu pale. Tunapepea tuna makoti yetu pale.
Do.
Na hawaongozi hii ligi mpaka inaisha. Yaani hawana namna ya kuongoza hii ligi. Unaona? Hiyo ni sign kwamba wana drop.
Si bora.
Kombe la Champions League wameondolewa. Wamekuja huku wameingia katika hatua ile ile ya makundi. Wameenda ile ile robo finali. Wange exceed kwenda nusu finali na finali, tungesema walikuwa bora na huku ni bahati mbaya. Lakini kwa hatua hizi mimi sinazungumzia hizo nani?
Lakini hizi hatua zote nyie hamjafika. Hizo tunazozipigia nyie hamjafika. Si ndio sasa hamjafika zote hizo.
Yes. Sisi hatukuangukia shirikisho.
Unajua nyinyi hata mkiwa bora alafu hamjafika hatua alizofika hawa, sasa mtajipima nao vipi?
Ndio maana nasema sisi tunazungumzia ubora wao kushuka.
Bora wa Simba.
Hatuwalinganishi na Yanga.
Lakini hawawezi, maana yake nyinyi sasa level unayozungumzia unganisha, lakini sasa ile level unayoizungumzia
Hatuwalinganishi na Yanga.
Walitakiwa walinganishwe na Ahli.
tungewaacha kwa sababu hawana mtu wa kumlinganisha naye huko kwa hapa kwetu.
Hiyo level tunaizungumzia, level ya ubora tunaizungumzia
Walitakiwa walinganishwe na Ahli.
Wewe zungumzia kwenye ligi.
ubora waliokuwa nao wao wakiwa humu ndani. Kwani Simba anatoka Tanzania?
Sasa piga hii kwa sababu ukizungumza kwenye hampo.
Hivi Bumbuli, kuna wachezaji ambao wanawapa hofu ndani ya kikosi cha Simba kwamba tunavyokwenda kukutana nao hivi vichwa hivi lazima kuwe na homework maalum ya kukabiliana nao?
Na mimi nataka nimuongezee hapo hapo. Hivi unajua Bumbuli ni mkweli, atasema. Unajua wakati mtu ambaye anafanya interview na enjoy ni Bumbuli. Kwamba mnamuhofia mchezaji fulani kama ulivyo swali lako naliongezea tu. Kocha anafanya vitu vyake technical. Kwamba bana kutokana na kasi ya Sakho au Morrison au nani tutacheza namna hii. Sasa zingine inaweza wakachange game plan ya Yanga. Lakini labda kuna kamati ya ufundi. Kuna watu wanachukua sema huyu kutokana na ukali wake tunafanya kitu fulani kupitia kamati ya ufundi.
Ile ya kuwasha moto.
Hatari sana.
Mimi sijui, yawezekana huko kwenye kamati hizo yawezekana, lakini yawezekana ipo. Lakini sasa tuwashi moto kama vile bana, ile too much.
Labda kila kamati ya ufundi na staili yake.
Kwani si wanasema South kuna baridi au ule moto ulikuwa
Yawezekana.
Au wanatafuta joto au?
ule moto uliuchukuliaje wewe?
Alafu hebu mimi nilikuwa nafikiri ni dua.
Dua.
Dua si ndio kuna ubani.
Pia ipo
Mimi nilifikiri ni dua inapigwa.
Wanafanyaga uwanjani kabisa.
Sasa enda na chitezo pale.
katikati ya uwanja.
Alafu
Sawa.
Ngoja tuachie ajibu.
Okay,
Kamati za ufundi.
mimi nafikiri huwezi ukasema huwahofii wachezaji wa Simba, utakuwa mnafiki. Simba ina wachezaji wazuri, very professional, wenye uwezo mkubwa kabisa. Sema timing tu imekuwa mbovu.
Tutajie basi hao ambao wanawapa.
Simba yote ina wachezaji wazuri sana. Yaani huwezi ukabagua ukasema sijui umwache Dilunga umwache sijui nani. Hawa watu wakiingia ni hatari. Huwezi ukasema sijui hatumuhofii Shomari Kapombe au sio tunamhofia sijui ukamwacha Israel Patrick Mwenda. Hakuna kitu kama hicho. Simba ukiona mchezaji amesajiliwa kwenye kikosi cha Simba ana uwezo. Kwa sisi tunaheshimu uwezo walionao wachezaji wa Simba. Na especially hawa ambao unajua kuna Clatous Chama, kuna Morrison, kuna Sakho, kuna Mkude pale, kuna nani. Unajua kabisa kwamba hawa wana kitu, hawa ni wachezaji wazuri. Yaani ukianza kuwa ignore utakuwa una ignore kishabiki, lakini kitaalamu hawa ni wachezaji wazuri sana. Wametoa game nzuri sana na Orlando pale tumeona. Sawa? Na ndio maana nasema itakuwa bato sio ya kawaida uwanjani. Na tunaamini. Hata jana nilikuwa naongea na Mayele. Nikamwambia bana, watu wanazungumza sana una deni una deni. Akaniambia unajua of course kwa Simba na Yanga mechi za utani wa jadi watu watazungumza. Unaona? Katika kuchagiza, na ndo raha ya upinzani wa jadi kwamba lazima tuambie kuna hiki, tuambie kuna hiki.
Ya dabi.
Ndo raha yake tutaniane. Lakini akasema mimi I respect backline ya Simba, ina wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa sana. Na mimi najirate kwamba ni moja ya washambuliaji wazuri mwenye uwezo. Kwa hiyo tutakwenda pale kupishana au kupeana challenge. Mimi nataka kufunga na wao wanataka kunizuia. Kwa hiyo itakuwa ni battle nzuri kati ya wao mabeki na sisi washambuliaji.
Hakumtaja Inonga kwa sababu amekuwa na upinzani.
Na kutetema mechi
Amewataja mabeki. Ametaja pale Onyango, ametaja wao, ametaja Inonga. Sema hawa ni mabeki katika level za kimataifa. Mpaka wametoka kwao nchi zao wamekuja hapa, means wana kitu hawa. Umeelewa? Na yeye hakuwataja kina Shomari Kapombe na nani kwa sababu anajua wao ni Francis.
Mazimbu.
Kwa hiyo anasema wale wale kwenye position yake.
Nataka kwenye position yake.
Akamwambia hawa ni wachezaji ambao wametoka kwenye nchi zao wamekuja hapa, maana yake wameonyesha kule wana kitu mpaka kuja hapa. Na wamekuja kwenye timu sio tu timu ndogo ndogo tu ya kawaida, wamekuja kwenye timu kubwa. Kwa sema level of professionalism ya hawa na level of professionalism yangu itawapa watu kitu kizuri sana, lakini sitarajii kwamba wachezaji kama hawa more professional watakuja wakiwa wamekamia. Wataonyesha mchezo wa kurukiana mateke kama ambavyo tumeona, kwa sababu ile issue ya kurukiwa teke, kukanyagwa bila mpira imemuumiza sana ya Yondani, unajua imemuumiza sana, na
Unazungumzia ile ya Yondani. Yeah.
Achana na kurukiwa, pia kuna ile alikuta yuko chini.
Imemuumiza kwa sababu
sio mara moja, umeona, sio mara moja, hata kuna nani nyingine ilifanyika yani anasema
kwa sababu ni fair player. Nyingine ipi ilikuwa?
Alikuwa chini akamkanyagia nyuma.
Ile ya chini tumeiona. Ni nyingine tena Lukio ilikuwa kwenye mechi hiyo hiyo, si ndio?
kuna nyingine alirukiwa hiyo hiyo. Lakini pia kuna mechi na KMC ambaye unajua beki anakukaba mpaka unaona hiki kitu gani, umeelewa? Yaani sio kukamia. Na unajua kwa nini alikuwa anatoa credit sana
Kwa Inonga.
kwa nani yule wa Azam, Agrey
Agrey Morris.
Agrey Morris.
Morris. Anakwambia pamoja na purukushani zote za Agrey Morris hakumchezea rafu, hakumpiga kiwiko, hakumtukana. Ilikuwa ni kwamba boli inakuja, Jamaa awai mbele, awai kuruka, afanye hivi.
Unaruka.
Umeelewa? Akiona amezidiwa anasema hapa sasa huyu kanizidi, bora hata nimshike jezi. Kwamba ipo kwenye mpira ukiona umekuzidiwa. Lakini anambia wengine anakuja anakutukana matusi, anafanya kwamba ule unaona hata level ya professionalism iko chini kwa hao. Kwa hiyo kwa mabeki wa Simba naamini nitakuwa na bato nzuri ya professional zaidi kwamba hawa watu watakuja, watacheza, hatutakuwa na mateke ya kurukiana.
Ya kiprofessional.
Mwisho wa siku tutakuwa na mchezo mzuri, tutapeana mikono, tutakwenda mwisho wa mchezo watu watajua kwamba yes, ni dabi imekutanisha watu wenye uwezo, watu ambao wametoka kwenye mataifa yao wamekuja kuzichezea timu mbili, wameipa thamani. Kwa hata yeye mwenyewe anaona kwamba kuna wachezaji ambao wanajua ni mabeki wazuri. Hata sisi tunajua kwamba kuna wachezaji wa hatari wa kuangaliwa. Yaani huwezi tu ukakaa hivyo ukasema aha, tumuomvi Morrison. Yeye ndo playmaker wa kuogopwa sasa hivi kwenye Simba. Na tangu akiwa Yanga ndio maana hata Simba walifanya figisu kubwa sana kumchukua. Unaona, wakafanya figisu nyingi sana kumchukua kwa sababu walikuwa wanajua yule ni hatari.
Ana uhatari wake akiwa na mpira mguuni.
Kuna Chama ambaye yani huwezi ukasema, uweze ukamzungumzia kwa ubora wake, kwa uwezo wake wa uwanjani, huwezi ukasema ukamuignore. Sawa. Kwa hiyo huyu tunajua, lakini na sisi tuna watu wako composed vizuri, kina Bangala, kina Aucho, kina nani. Kwa hiyo level ya hizi timu, level ya hawa wachezaji waliopo kwenye hizi timu, wataenda kutupa mechi nzuri sana uwanjani na mashabiki wataenjoy, lakini mwisho wa siku wana Yanga tutatoka pale tukiwa vifua mbele. Kwa sababu tunachoagiza wachezaji wetu ni kwamba kwenda waende wakacheza wapate pointi 3, na pointi 3 haziwezi kupatikana bila ushindi.
Na haujawa na ndoto mbaya wala ndoto nzuri kuelekea dabi. Ukilala ukipumzika baada ya shughuli za mchana.
Zamani ulikuwa unaota unaniambia, siku hizi uniambii.
Mbuzi, pengine nimuulize Bumbuli swali.
Kwa kumalizia.
Tumeona kuna mechi yao Mbuzi, kuna mechi yao moja ilisogezwa mbele kwa sababu ya watu kufuturu, na mechi hii tumeona inachezwa jioni, ina maana muda wa kufuturu
Muda mdogo tumalize, tuendelee tu. Kuna vipindi vingine.
Jioni saa ngapi?
saa 11 na muda wa kufuturu unaokuta ukiwa uwanjani.
Okay.
Je, nyie kama timu hamjaomba labda mechi muda usogezwe au upunguzwe ili watu wapate fursa ya kufuturu?
Sisi watu ombi ombi bwana wewe.
Do.
Sisi tunaomba omba nini? Hii game inachezwa saa 10 na nikwambie game inachezwa saa 11.
Na ile iliyosogezwa mkuomba
Na unajua kwa nini saa 11? Hii ni dabi ambayo inaipa thamani na heshima nchi yetu pia. Hii ni dabi ambayo viongozi wanakuja na watu wengine mbalimbali. Ukianza kupeleka saa 1, saa 2, saa 3 huko, hali ya usalama, barabara ya Keko inajengwa ile, si barabara ya Kilwa huku inajengwa ile, si vurugu mechi zitakuwa nyingi. Tucheze mapema, tumalizane mapema, tuanze kutaniana mapema mpaka saa 8 za usiku, saa 9 mpaka asubuhi, wakulia amelia, tumemalizana.
Watu wakale daku.
Na mapema sasa, kwa nini msingefanya saa 10?
saa 10.
Saa 11 kwa sababu pia jua kidogo linakuwa limeshuka, wapiga picha, watu wetu wa maudhui wanapata picha zikiwa nzuri zaidi bila kuunguza.
Enda chini.
Kwa hiyo inakuwa mwake.
Na maisha yakoje Bumbuli, labda kwenye maana umepita vipindi vya Yanga ile ya niseme tia maji tia maji, afu na Yanga hii ambayo tukubali kabisa kwamba ina ubora, kwa sababu hata ninavyokuona umenawiri uso, tabasamu lako safi, nimekuona una kitambi nikakusifia.
Nimenenepa mpaka suti zinaanza kunibana hizi.
Sasa hebu jaribu kutuelezea maisha yalikuwaje kipindi kile vile. Unajua mimi najua viongozi shida kubwa wanaipata inaanza kwa mashabiki wao kwanza, ambao wanakuwa wanaumia, kwa hiyo wanaamini kabisa kama viongozi hawafanyi vizuri. Lakini na sasa hivi nafikia hata ukipita umesema umetumia neno kagari, ingawa tunajua una gari. Saa zingine zamani ulikuwa unapandisha vioo, sasa hivi unaweka kishoka ili watu wapungie mkono. Maisha yamekuwaje katika hizi hali?
Ya, uzuri ni kwamba maisha yamebadilika kwa namna fulani, lakini uzuri ni kwamba wakati tunaingia Wanayanga walikuwa wanajua timu yao iko chini, na kipindi kile ndio ilikuwa msimu wa pili tu tumenyang'anywa taji. Wakawa wanajua timu yetu ni tia maji tia maji, yani tunaonewa, hatuna pesa, hatuna nini, walikuwa wanajua. Kwa hiyo tulipoingia ilikuwa ni sera ya kwanza, tunajenga kikosi imara. Yani na ujenzi wa kikosi imara hauwezi kuwa siku moja. Kumbuka Simba amestruggle katika miaka 5 kujenga kikosi. Na kipindi kile ilifika hatua alishika nafasi ya 4 ujue.
Kumbuka ya Mbeya City namba 3.
Lakini sisi katika kipindi chote hatujawahi kushika hata namba 3. Sisi ni wa pili tu. Tunakuwa pembeni yao tu hapa, tena pointi 2, 3, 4 hivyo. Sasa kipindi kile ilikuwa tuna kazi ya kujaribu kujenga kwanza, kuwajengea ari mashabiki wetu na morali, lakini pia kuwajengea uelewa kwamba tupo katika project ambayo itatuchukua, haiwezi kuwa kuamka na kufumba macho na kuamka. Kwa hiyo tulitoa pesa nyingi kwa, unakumbuka Wachezaji kama 14 kwenye kikosi cha mara ya kwanza kile ambacho Mwenye Zahera akawaleta wale wachezaji wengi, hawakuclick kwenye mfumo. Tukajiuliza nini tatizo? Msimu uliofuatia tena ikabidi tuondoe wengine. Ndio hapa wakaja akina Saponga, akina nani, akina nani. Tulijaribu kwenda kufika sehemu, lakini tukasema bado kulingana nini level ambayo Simba alikuwepo, kwamba bado hata kama tunamfunga, shida sio kumfunga, shida ni ubingwa.
Tukompiti naye.
Quality.
Ubingwa, unaona bwana, tukompete tuchukue ubingwa. Kwa level hii bado tunataka nini? Striker aje wa namna gani? Sasa Professor Nabi alivyokuja, nakumbuka ilikuwa mwezi huu wa 4, akakiasesi kile kikosi, akasema hapa kuna 1 2 3, maeneo haya tuyaimarishe. Ndio huu usajili ambao ulifanyika sasa, ambao pia tukasema tuna aim kwenye ubingwa, lakini bado tutahitaji kuimarisha zaidi kikosi kwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Na yeye akasema yes, lakini kwa hii ni level nilokuwa nayo, naamini kwamba tunaweza kucompete na kwenye ubingwa wa Tanzania wa ndani. Kwa ndo huu usajili uliokuwepo, na mashabiki sasa wakawa wanaelewa. Kwa zamani ulikuwa ukiongea unatumia nguvu sana, mashabiki wetu waelewe tunajenga timu. Sasa hivi unaongea kwa uwezo wa mashabiki, si mmeona tunaona mbona tunajenga timu, ndio hii hapa sasa, na bado haijafikia.
Ndio maana afya inakuja sasa.
Lakini mimi hapo napata shida sana. Unajua kuna kipindi kama unakumbuka Yanga walikuwa wamewacha wachezaji 17 sio?
17.
Halafu wakasema tumeleta kikosi cha kuchukua ubingwa. Na Bumbuli ni kati ya mmoja wapo alikuwa anasema tunakwenda kuchukua ubingwa kwa kikosi kipi.
Yes.
Lakini mimi nikawa nawaambia kila siku haiwezekani. Wachezaji 17 umetoa, timu ndio itaanza kujiorganize. Nafikiri mtaanza kuwa na timu bora kwenye mzunguko wa pili. Ukisema vile wanakukasirikia. Hadi rafiki yangu Bumbuli. Lakini mwishoni wa msimu nikamsikia Bumbuli naye anasema hivi, tunajenga kikosi.
Sasa unataka tucheke?
Sasa ndio tunaanza kujenga.
Sawa.
Lakini jamaa, mimi niliwaambia mkawa mnafoka, mnanikasirikia kwamba haiwezekani. Mimi nilichokuwa nakiona, ukiona Yanga imepita kwenye transition ya kutoka timu ambayo si timu ambayo inaweza ikacompete tuseme na Simba labda kwenye derby tu, lakini tunazungumzia the whole league, si ndio? Na umeona matokeo yalivyokuwa mwisho. Bumbuli anasema alikuwa nafasi ya pili ndio kama vile ubingwa wao. Lakini unafuatia msimu mwingine tena anasema sisi ndio ni mabingwa, wanaishia nafasi ile tena ya pili. Wenzao wanachukua ubingwa kwenye kombe la shirikisho wanachukua. Lakini sasa Yanga unavyoiona unaweza kusema imekaa kwenye position iliyo sawa sawa, kwa sababu ili ufikie rinta unapokuwa unajenga lazima uanze kuweka matofali ya kutosha.
Ndio.
Wameweka matofali yao ya kutosha. Sasa namuuliza Bumbuli, kutokana na kikosi walichonacho, wanafikiri wana nafasi kama watachukua ubingwa msimu huu, kuchukua tena, kuchukua tena, wakalipa zile 4 za Simba
Ya lengo sio kulipa 4 za Simba. Unajua sisi timu tunavyoiandaa kila msimu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo regardless Simba amechukua mara 4, sisi hata tukichukua mara 10. Kwa sababu tunapoingia tu sisi pale ni title contender, lengo letu ni ubingwa. Ndio target. Ikitokea tumeokosa bahati mbaya. Kwa hiyo sio kuwalipa. Tunatamani tuendelee, tukishauchukua huu tuendelee kuuchukua kwa miaka 10 15.
Do.
mfululizo 10, 15.
Ndio maana tunaenda kushiriki.
Hata kuna timu msimu uliopita ishawahi kusema hivyo.
Ndio maana tunaingia kwenye ligi. Ndio maana tunaingia kwenye ligi kwa ajili hiyo. Kwa sababu ingekuwa kama sivyo ya kupokeza, basi msimu huu si tutacheza mechi 5 tu, alafu zingine kwa sababu tunataka Simba awe bingwa. Sisi tunapoingia tunaenda kupambania bingwa.
Simba walisema msimu uliopita 10.
Watachukua 10.
Walikuwa wanajifurahisha.
Sawa bwana Jose Jovini anasema Bumbuli hawajui kuna tofauti kubwa sana na wao hata masaa 8.
Lakini sisi tunaenda kupambana.
Sichoki kukusikiliza kama unasoma vile, kumbe anatoka kichwani. Good bro. Lakini Halifa Ali anasema amejibu swali vizuri kuhusu ubora wa wachezaji wa Simba. Good semaji la club kubwa. Lakini pia Pascal John anasema hakika tukubali tukatae, Yanga ni bora kuliko Simba. Ezanael Kagera anasema Bumbuli ni msemaji anayejielewa kabisa. Sawa, mimi ni mwana Yanga, mimi si mwana Yanga lakini namkubali. Patrick Nkinga anasema mimi Simba lakini Bumbuli wewe kweli ni msemaji. Bwana, jumbe ziko nyingi kweli kweli.
Bana msivie Bumbuli.
Mkone Ali Rambo anasema Bumbuli unajua sana na kukubali sana. Mimi Yanga ikifungwa naenda kuongezewa damu.
Kwa sababu watakuwa wamefungwa na Simba na damu ni nyekundu. Okay.
Haikali.
Bwana, jumbe nyingi sana. Na muda wetu unakimbia jembe. Tumebakiwa na dakika 3 tu hapa. Pengine cha kumalizia Bumbuli.
Mimi kabla Bumbuli hajamalizia, nataka nimwambie kitu kimoja. Kama nilivyosema mwanzo, nilifanya kazi na Bumbuli na nilisema siku nikikaa naye kwenye radio nitamwambia. Bumbuli kajitahidi sana.
Kwenye utendaji wake.
Unajua wakati mwingine ni vigumu kuambiana, na haya maneno ningeweza kumwambia nikawa nimejificha kule na yeye. Sababu nina nafasi ya kuonana naye hata nyumbani kwake kufika tukazungumza, lakini amekuja na staili yake ya uongeaji, ameendelea nayo, ingawa shida anajua ana hasira sana.
Jazba.
Za Kinyamwezi, lakini ni mtu ambaye kwa kweli ukimsikia anazungumza, ukifanya naye interview, unajua unapokuwa unafanya interview ukiheshimu wapinzani, ukaelezea ubora wa timu yako, ukajisifia timu yako, nafikiri that's very good, na unakuwa unajisifia kwa fact, si ndio? Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, na nafikiri anapaswa kudumisha, kwa sababu mimi naamini kama ukiendelea hivyo kama msemaji miaka mitatu mingine, naamini wasemaji wengi watakaofuatia watafuata mfano wake, kwa maana kwamba mimi ningependa kuwa kama Hassan Bumbuli.
Bumbuli.
Lakini swali langu la mwisho nataka nimuulize na mimi wakati unasema anamalizia, si ndio? Limechanganyika. Linasema hivi, unaonaje au unajisikiaje au una enjoy vipi au unawezaje kufanya kazi na Haji Manara ambaye ametoka Simba akaja Yanga? Kwa maana ya kwamba mwanzo mlikuwa mkishindana na sasa Na je, una miss Antonio Nugaz?
Sasa hivi mko sehemu moja. Cheka kwa cheka Bumbuli.
Ndio umemaliza swali?
Yeah.
Kisu kwenye roho au?
Hapa na wewe una swali au
Hilo hilo tujibu kwanza.
Hilo hilo. Yeah, kwanza niseme mimi, unajua unapokuwa mwanataaluma, unapoenda kufanya kazi sehemu, hauchagui watu wa kufanya nao kazi. Sawa. Ukishaanza kuchagua mtu wa kufanya naye kazi, maana yake utakuwa unajilimit. Kwa hiyo mimi of course tulikuwa tuna changamoto kubwa sana mimi na Haji. Lakini nilimwambia siku moja Haji kwamba Haji, sikiliza, tunatofautiana kwa sababu ya Yanga na Simba.
Team.
Isije ikafika siku tukatofautiana mimi na wewe katika maisha, yani yale ya kupiga tunasalimiana, sio yani tumepitana eti kwa sababu ya Yanga na Simba.
Binafsi.
Kesho upo Yanga, na kesho nipo, leo nipo Yanga, kesho sipo Yanga, leo upo Simba, kesho haupo Simba. Maisha ya mimi na wewe lazima Yaendelee.
yaendelee.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu tulikwaruzana kipindi fulani. Alafu tukakaa wenyewe tukakutana pale Serena, tukazungumza bana, hilo liisha. Funika, tupa kule, let's go. Tukikutana kama wapinzani wa jadi tutataniana. Tunapokuja swala la Simba na Yanga, kila mtu anatetea brand yake. Ilipofika kwanza naambia siku ambayo naambiwa kwamba bwana tuna wazo la kumleta Haji Manara. Dakika zote tutaziongeza maana kidogo patamu.
Twende, tuko na Gabi naye si mwananchi.
Gabi ni Yanga mwenzetu ya.
Sawa. Sasa sikio nikamwambia bwana kwanza alivyokuwa anatoka Simba nikampigia, yani ile wakati kuna hiyo vurugu mechi za voice note na nini na nini. Mimi nikampigia Haji. Hakupokea. Lengo la simu yangu ni kutaka kumwambia bwana Haji kwanza pole. Lakini I don't think kwamba ni proper kuzungumza voice note. Yani cool down, Acha maisha yaende.
Tulia.
Lakini hakupokea simu, ila nikapeleka ule ujumbe kwa mtu ambaye nilijua atamfikishia. Baadaye kukaja kampeni ya kutaka kumunfollow Haji, yani ile kampeni isiyokuwa ya kiungwana. Nadhani ilikuwa kutoka kwa mashabiki wa Simba, sijui watu gani. Kutaka kumunfollow Haji kufanya. Sasa huku tumeenda sio kujua kwamba mimi nipo Yanga. Naweza kuinjinia hilo swala. Nilishirikishwa katika huo mpango kwamba bana kuna hii na hii na hii. Nakumbuka siku nilikuwa kwa fundi Cheleani. Naenda kupima hizi suti zangu za kaunda hizi. Nikapokea ile simu, bana kuna hiki na hiki na hiki tunataka tumkomeshe Haji. Yule dada fundi wa hizi suti zangu anaitwa Hawa. Alisikia niliyoyasema pale kwenye simu, bana sikilizeni. Kama lingekuwa swali linalohusu Yanga na Simba ningeweza kushiriki. Lakini swali linamhusu Haji Manara personal kama binadamu. Haji is my brother. Haji ni binadamu ambaye nje ya huu mpira anahitaji support ya kila mtu na anahitaji kusupport watu wengine. Ameinspire watu wengi, amefanya kitu kikubwa kwenye mpira wetu, amejenga legacy kwenye mpira wetu huu wa Simba na Yanga, lakini hata timu ya taifa. Hiki mnachotaka kukifanya mimi sio sehemu yake, lakini I don't think kwamba hata mnachotaka kukifanya ni sahihi. Kwa hiyo baada ya pale nikaja kudokezwa kwamba bana sisi tunataka kumleta Haji. Nikamwambia okay. Utaweza kufanya naye kazi? Nikamwambia Haji tutafanya naye kazi vizuri sana kwa sababu tulikuwa tunapata tabu sana na Haji. Sasa anakuja anaongeza nguvu katika eneo hili.
Tabu kwa maana alikuwa anawapa pressure.
Haji anaongea sana. Kwa hiyo Haji anapo pressure hiyo, pressure kubwa. Na unajua tulikuwa tumetoka kwenye kikosi cha unga mwana unga mwana. Unaona? Kwa hiyo yani ikawa akikupigeni mnakomaa tu kwa sababu tunaenda kwenye fact, tunaenda kwenye fact. Lakini ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana kwenye swala la Kama Haji hapa sisi tunaingia kwenye transformation.
kuzungumza.
Aje Haji tumtransform na yeye. Unaona? Afu transform pamoja kwenda kule. Tuna program ya fans engagement ambayo itamhitaji sana Haji kwa sababu ni mtu ambaye ana uweledi, anajua kuzungumza na mashabiki. Kwa hiyo mimi nikawapa reason zangu hivi viongozi wangu na bana hiki. Tutakuwa tumepiga bao, lakini kibinadamu anachofanyiwa na Simba sio kitu cha kiungwana. Simba watakuwa wamjengea hata mnara kwa jinsi alivyoifanya Simba ikiitwa wa matopeni, unakumbuka? Ni peke yake Haji alikuwa anaweza akasimama press conference, Haji alikuwa anaendesha peke yake pale Simba. Kipindi hicho bado ofisi sijui hawajahamishia pale Msimbazi pale.
Msimbazi.
Mimi niko mhariri wa gazeti la Bingwa. Mic hizi zinakwenda zinawekwa pale, meza mbovu mbovu. Haji anasimama pale anaizungumzia Simba, utafikiri Simba inatoka Hispania au inatoka London. Anapiga kweli kweli. Kwa hiyo nikasema huyu mtu amefanya kazi kubwa sana akiwa Simba. Kibinadamu nafikiri Simba wataka wampe respect. Lakini sisi kama Yanga kibinadamu, anapo transform anakuja Yanga, kwanza tunamkaribisha nyumbani, lakini pia tunakuwa tumeua hizi movement za hovyo za kutaka kutarnish image yake na jambo kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Kwa hiyo tukawa nalisikia hilo. Baadaye amekuja, tumempokea, tumekwenda naye vizuri. Bahati mbaya ndio ikatokea hivyo tena, ndugu yangu Nugaz mkataba ukawa unaisha, akaondoka. Hawa watu wawili kwenye kufanya kazi ni watu wawili tofauti kabisa. Na Miss Nugaz kwenye kashikashi zake za ofisini na nini na nini na nini, una miss kwamba una siku unaweza ukasema ingekuwa Nugaz hapa hii kishalichukua hivi kafanya hivi.
Ukishapiga mateke yake.
Umeona? Sema lakini sasa kwa sababu tuko na Haji, Haji ni mtu ambaye anaweza akaja akafika akakaa akawasikiliza. Akasema yani sasa hapo kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Na mimi nilikuwa nina wazo hili hili hili, hem tuchangie. Umeona? Kabla ya press, tunavyokwenda kwenye press, Haji anatambua mipaka yake, anajua mimi eneo langu ni hili na hili. Kwa hiyo Haji akifika kwenye pale anakuja nusu saa kabla. Nadhani wale mnakuja kwenye press Jangwani au kwa mnajua. Nusu saa kabla anakuja pale, brother, Jana tuliongea kwenye simu hapa mpaka hapa mpaka hapa mpaka hapa. Hii amba. Leo sitaki wazungumzie Simba. Brother, acha kidogo na video, unajua? Kwa hiyo anakwambia hapa nitawacharura kidogo. Kwa hiyo hii niachie bana. Hii hapa. Kwa hiyo mnapanga. Sasa bana Haji, tuna plani ya kwenda kufanya hiki na hiki na hiki. Sasa hili Hasani, ili lizungumze wewe kwa upana huu. Mimi nitachukua engo hii.
Nagawana majukumu.
Na ndio maana huwezi kukuta Haji akawaambia watu kwamba njoni mimi ndio hivi na hivi, huwezi kumkuta. Amekuwa matured Haji wa Yanga tofauti na Haji, kwa sababu kule alikuwa anatumia nguvu kubwa sana.
Anaelewa. Sawa.
Huku anafanya kitu kizuri zaidi.
Kwa hiyo Bumbuli
Kwa hiyo hawa watu wawili kwenye kufanya nao kazi unaweza ukamkumbuka huyu Nugaz kwa hili, lakini ukasema so long as nipo na Haji, mimi kwa sasa hivi na enjoy zaidi kufanya kazi na Haji, kwa sababu mnaweza mkapanga vitu vikaenda.
Na Manara.
Tofauti na zamani ambapo mnaweza mkakutana mnaingia wote kwenye press pale. Kwa hiyo hamna briefing, tayari press inatakiwa ianze na vitu kama. Kwa hiyo kuna vitu unavimisi, kuna vitu yeah.
Kwa hiyo Haji maanake ana preparation sana.
Anafuata basi sawa.
Kwa hiyo
Kabla hajaondoka bana, pamoja na kama tumepewa muda, atupe matokeo, prediction yake. Yeah. Tumwachie prediction. Ana haki mtu kufanya prediction.
Sawa.
Yanga bingwa.
Aha, matokeo ya mechi.
Mechi ya kesho, kesho kutwa.
Tunazungumzia mechi,
Nyie bana, mimi nafanya prediction ya msimu, prediction ya msimu.
Msimu tumeshaona kwamba ukiangalia hapa sasa
Hii hapa bwana, hii wakitoka kabisa.
Wanasema wenyeji ngapi, wageni ngapi?
Wakitoka wenyeji 2, wageni 0, au labda wakijitahidi wanaweza kupata 1 ikawa 2-1. Wakitoka wageni.
Lakini wasipotoka kabisa.
Wasipotoka, wasipowasha mamoto yao, wasipotembeza fisi uwanjani pale vile vile vile. Wale pale 2 zinawahusu.
Sawa, ongea na mashabiki kwa dakika moja waage na sisi tuwapishe Katambuga hapa hawajafanya kwao, ingawa Gabi naye ana enjoy.
Katambuga ujue hiyo ya kinyumbani. Unajua katambuga ni kiatu fulani hivi. Kile kinatengenezwa na matairi ya gari.
Hakiishi.
Hakiishi kile. Sasa mbuga za kule kwetu na natoa majina yanakotoka mbali. Shigo ya Shigongo Msukuma na kina Salehe. Kule kwetu kuna mbugani, kule kuna mbuga ni zile tunapanda mpunga. Kwa hiyo kuna miti fulani, kuna vidudu fulani vina miba vile.
Migili.
Mbigili zile. Kwa hiyo ili upite pale lazima uwe na kile kiatu. Na sasa katambuga mtu anatembea tu pale anachanja mbuga bila kugusa mwiba.
Na ndio mabwana unapita kila mtaa.
Kwa hiyo sasa mmenikumbusha mbali sana.
Katambuga hiyo.
Tena Mnyamwezi mmenikumbusha Tabora. Sasa mashabiki wa Yanga twende uwanjani.
Moja, tukajae uwanjani tuwape support vijana. Hii ni mechi yetu. Tiketi zinauzwa. Lengo letu ni kuto kuuza tiketi siku ya Jumamosi ili kupisha ile siku ni ya watu tu kuingia uwanjani, tuwape pia fursa watu wetu wa N-Card mitambo yao iweze kufanya vizuri zaidi kwa kusoma tu zile tiketi badala ya kwamba kusoma kwa kununua na kusoma kwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo wanayanga wa mikoani ambao mnakuja Dar es Salaam, tumewekea utaratibu mzuri pale klabuni. Mtachukua tiketi zenu pale. Wale ambao huwa wanakuja siku moja kabla ya mechi wanatoka mikoani, kwa hiyo tumeweka utaratibu ambao watanunua pale klabuni kwa urahisi zaidi. Lakini waliopo Dar es Salaam wenye kadi za Yanga waendelee kununua tiketi. Hii ni mechi yetu jamani, hakuna kurudi nyuma. Ndio tunakwenda kutekeleza projekti yetu ya ubingwa, na ubingwa bila kumfunga Simba haunogi. Tukamfunge, tumzomee, tumwashie tochi pale uwanjani. Tunaamini itakuwa game nzuri, lakini tupambane, tuwe wengi zaidi ya wao uwanjani, kwa sababu wao wametoka kuwasha moto kule, bila shaka wamechoka choka. Wakija uwanjani watakuja kwa uchache, twende tukawafunike, tuwafunike game ya uwanjani, tuwafunike pia majukwani.
Mbuzi.
Naam.
Bumbuli. Jangwani kokaya, kopanga kokaya.
Panga kabisa.
Bwana huyo ni Hassan Bumbuli na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.